Kahawa 2500, na ile bei ya kahawa, nyinyi watu wa hapa, nyinyi wakulima wa kahawa, ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na shida kubwa ya mambo ya kahawa, na shida ya kahawa ni kwamba kulikuwa na watu pale matapeli, watu wakora. Mtu mmoja ako na license ati yeye ni mkulima, yeye ni miller, yeye ni broker, yeye ndio ananunua kahawa yetu kule kwa Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja anakalia wale wengine wote na kuharibu na kunyonya damu ya watu wengine. Mimi nikasema tutaweka coffee reforms, na hiyo coffee reforms imeondoa sasa ile cartel ilikuwa pale. Leo mtu anapata leseni moja. Wewe ni broker unapatiwa leseni moja, wewe ni miller unapatiwa leseni moja, wewe ni mnunuzi unapatiwa leseni moja. Hakuna mtu mmoja ati yeye anachukua kahawa ya mwananchi anaenda anafanya milling, anamwambia mwananchi hii kahawa yako grade yake iko chini. Mwananchi akitoka anapandisha grade, yeye ndiye anaenda kuuza kwa soko. Sio ni utapeli? Sasa mimi nimefurahi kwamba kwa sababu tumeweka coffee reforms, leo ile bei ya shilingi 60, 70 leo tunalipa ama kahawa inalipa shilingi 100, 110 mpaka 140 kwa factories zingine. Na nimewaambia watu wa KPCU ya kwamba tukisonga mbele tunataka hawa wananchi wapatiwe miche, na nimetoa pesa ya serikali milioni 500 kutengeneza miche milioni 20, ile seedlings ya watu wa coffee. Kama coffee yako imekaa sana na haizai tena, tutakupatia mbegu ingine, ndio tuhakikishe ya kwamba